Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante pia kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Usigusa alama ama neno subscribe ambayo itakufanya wewe ujisajili moja kwa moja ya kuwa mwanafamilia bure kabisa katika channel yetu ya JAhctive TV na uendelee kupata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini komenti yako pia ni muhimu sana kwa sababu sisi tutaisoma na kuweza kuijibu na kuizingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kwa hiyo usisite kutuandikia komenti yako katika taarifa zote za kimichezo ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa. Kubwa na la zaidi ambalo tunalizungumza hii leo, tunafahamu kabisa kwamba Young Africans wamekwisha kuingia kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam tayari kwa maandalizi ya msimu mpya wa 2023-2024, huku wachezaji mbalimbali wakiendelea kutambulishwa. Tumekwisha kuona nyota wawili wamekwisha kutambulishwa na wengine pia bado wanaendelea kutambulishwa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kufanya vyema zaidi katika michuano mbalimbali katika msimu unaokuja, na maboresho ambayo yanafanyika katika kikosi cha Young Africans yanatajwa kwamba ni maboresho ya kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi, raia wa Argentina, ambaye aliweza kusajiliwa mapema kabisa kuchukua nafasi ya Profesa Nabi Nasruddin ambaye aliweza kuondoka na alikuwa ameifundisha Young Africans kwa misimu miwili iliyopita. Sasa tunaarifiwa kwamba mara baada ya Yanga hapo jana kuweza kumtambulisha Moussa Ndao kama kocha msaidizi akichukua nafasi ya Cedric Kaze, kwamba klabu ya Yanga sasa ilimtangaza raia huyo wa Senegali kwa kocha msaidizi wa timu hiyo akisaidiana na kocha mkuu Miguel Gamondi raia wa Argentina kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu imara kwa msimu wa 2023-2024. Ndao mwenye miaka 54 amewahi kuzifundisha timu za Wydad Athletic msimu wa 2014-16, lakini pia timu nyingine ni Sportive Jani na Sporting Club Chabab Mohamed. Na kocha pia alikuwa akichezea nafasi ya mshambuliaji katika timu ya taifa ya Senegali na vilabu kama Wydad Casablanca ya Morocco msimu wa 1991-92, akichezea pia Al Ahly na Al Hilal sambamba na Al Ittifaq zote za Saudi Arabia. Lakini vile vile Ndao anachukua nafasi ya Cedric Kaze ambaye alikuwa msaidizi wa Nasruddin Nabi katika msimu uliopita 2022-23 ambako alifanikiwa kuandika historia ya kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kushindwa kunyakua taji hilo kwa bao la ugenini dhidi ya USM Alger. Mara baada ya ujio wa kocha huyo msaidizi ambaye atasaidiana na Miguel Gamondi kocha mkuu, naarifiwa kwamba tayari viongozi hao wa benchi la ufundi wamekutana na wachezaji kambini Avic Town katika siku ya kwanza kabisa na kuanza kuzungumza mengi kwelikweli ya kimbinu na kiufundi na mikakati ya klabu na timu kwa ajili ya kufanikia ama kwa ajili ya kufikia mengi kwelikweli ambayo wao wameyatazamia kama vipaumbele vyao kwa msimu wa 2023-2024. Lakini mbali na mengi haya ambayo wamezungumza, pia tunafahamu kabisa kwamba usajili unaendelea na kocha Miguel Gamondi ametoa listi ya wachezaji ambao hawahitaji katika kikosi chake na hususan pia kwa wale ambao wamekwisha kuripoti kambini ila sio sehemu ya mpango wa kikosi chake, basi ambao watapewa mkono wa kwaheri muda mchache kutoka hivi sasa. Kocha mpya wa Yanga Miguel Gamondi amekutana na wachezaji wake kwa mara ya kwanza na kuanza mazoezi ya gym kuweka miili sawa kabla ya kwenda kujiandaa vinginevyo zaidi katika uwanja. Na Gamondi raia wa Argentina alipewa mkataba wa miaka miwili kuinoa timu hiyo, na tayari amesema katika programu kuna ratiba mbalimbali za mazoezi kwa siku. Asubuhi ni kufanya mazoezi ya viungo katika gym ya Gymkhana kabla ya jioni kufanya mazoezi ya uwanjani katika uwanja wa Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Hata hivyo, tunaarifiwa kwamba kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi amesema hakuna muda wa kuchelewa zaidi, wachezaji wamesharipoti kambini na kazi kubwa iliyobaki ni kutengeneza timu nzuri ya kwenda kushindana msimu ujao na kufanya mengi mazuri ambayo aliachwa na walimu waliopita, akiwataja kama Nasruddin Nabi na Cedric Kaze. Hata hivyo, inaarifiwa kwamba Miguel Gamondi ametoa masiri nyingi kwelikweli, akihitaji kuhakikisha kwamba sajili ambazo anazitaka zinakwenda kufanikiwa haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inakwenda kufanya vyema zaidi katika msimu ujao.
Inaarifiwa kwamba miongoni mwa wachezaji ama nyota ambao Miguel Gamondi na benchi lake zima la ufundi hawatohitaji katika kikosi hicho kwa msimu huu mpya ambao wanakwenda kuanza ni wachezaji wazawa ambao wataweza pia kuwazungumza hapa. Watatu ni wachezaji wazawa, ambapo kuna beki wa kushoto David Bryson, ambapo tunafahamu kabisa David Bryson aliyetambulishwa kama mchezaji mpya wa Young Africans, ambapo awali alikuwa akitokea katika klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam, na mchezaji huyo wa nafasi ya kushoto ni mmoja ya waliokuwa tegemeo ndani ya KMC na alijiunga na mabingwa wa kihistoria Young Africans mnamo Agasti 11 msimu wa 2021-22. Lakini mchezaji mwingine ambaye anapewa mkono kwa heri, ambaye pia si sehemu ya mipango ya kocha Miguel Gamondi, ni Zawadi Peter Mauya Dokta, ambaye huyo ni kiungo wa kati akilikamata vyema dimba la kati. Amekuwa akiifanyia Young Africans mengi, hususan katika misimu kadhaa ambayo amepita hapo nyuma, na alikuwa ni usajili wake mzuri wa 2020-21. Kiungo huyo ndiye alikuwa akisajiliwa na ulikuwa ni usajili wa kwanza wa Yanga kutangazwa kwa kandarasi ya mkataba wa miaka miwili. Zawadi Mauya alikuwa na msimu bora sana msimu wa 2019-20 akiwa na Kagera Sukari hadi kuchaguliwa kuwa mmoja ya viungo bora wa ligi kuu kwenye kikosi cha msimu wa 2019-20 na 2021-22 akajiunga na Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kupewa mkono wa kwaheri ni Crispin Ngushi, ambaye huyu klabu ya Yanga ilimtambulisha katika msimu wa 2022-23 akitoka kunako klabu ya Mbeya Kwanza ambayo ilishuka daraja. Lakini Crispin Ngushi alionekana kuwa na msimu mzuri na mwanzo mzuri wa ligi wakati akiwa anaitumikia Mbeya Kwanza ambayo ndio ilikuwa imepanda ligi na baadaye pia ikashuka, na mwisho wa siku basi Crispin Ngushi akaonekana kama mmoja wapo ya mastaa ambao walifanya vizuri na mwisho wa siku kuivutia klabu ya Yanga, lakini hayupo kwenye mipango mikakati ya kocha Miguel Gamondi ambaye anataka kuanza kukisuka kikosi ambacho kitakwenda kufanya maajabu katika msimu huo. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kupewa mkono kwa heri ni Jumaa Shaban Soda ya Pemba, ambapo Young Africans ilimsajili na kuipiga bao Simba baada ya kufanikiwa kumalizana na beki mkongomani huyo Jumaa Shaban akitokea kunako klabu ya AS Vita. Kulikuwa kuna mvutano mkubwa wa usajili wa nyota huyo, ambapo katika msimu wa 2021-22 tuliona vile ambavyo mvutano ulikuwa ni mkubwa kwamba wekundu wa Msimbazi walikuwa wakimhitaji, lakini pia Young Africans nao pia walikuwa wakimhitaji beki huyo ambaye naye pia amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kusalia ndani ya miamba hiyo, lakini inaelezwa kwamba si mipango ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, aidha kuvunja mkataba wake ama kuona namna gani basi wanaweza kufikia utaratibu wa kuachana vyema na Jumaa Shaban Soda ya Pemba. Mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye pia ni mchezaji wa tano kati ya listi ya wachezaji ambao wataachwa na Miguel Gamondi ni Mamadou Doumbia, ambaye naye alitambulishwa katika dirisha dogo la usajili la hapo Januari na mwisho wa siku hakuonekana kufanya kile ambacho kilitarajiwa. Alikuja na mbwembwe nyingi beki la Chan, raia wa Mali huyu ambaye pia alicheza sambamba na goalkeeper Djigui Diarra, lakini sifa zote hizo ambazo alipewa hazikuonekana kuzaa matunda, jambo ambalo linafanya katika msimu wake mmoja kutosha tu kupewa mkono kwa heri, na nafasi yake sasa inachukuliwa na beki kitasa kweli kweli ambaye alisajiliwa hapo jana, beki kutoka katika taifa la Uganda, Gift Fred, ambaye ni raia wa Uganda mwenye miaka 24 alikuwa akikipiga katika klabu ya SC Vita Club, akisajiliwa kwa wananchi kwa mkataba wa nondo miaka mitatu kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo atakuwa akifanya vyema zaidi akichukua nafasi ya Mamadou Doumbia ambaye naye mkono kwa heri utamwadia muda si mrefu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kinaendelea kujiri ndani ya kambi ya Young Africans pale Avic Town, na ni kocha Miguel Gamondi akitoa listi ya wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi hicho na wachezaji ambao si sehemu ya kikosi chake kwa msimu mpya. Lakini hata hivyo, inaelezwa kwamba kocha Miguel Gamondi amesema mafanikio makubwa ambayo aliyepata Yanga msimu uliopita ndiyo sababu kubwa ambayo ilimvuta yeye kuja Jangwani, na ni muumini mkubwa sana wa mafanikio ambayo aliyapata Young Africans. Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, kuna baadhi ya wachezaji ambao hakuona kiwango chao na ndio ambao amewataja katika listi ya wachezaji ambao hawahitaji katika kikosi. Hata hivyo, Miguel Gamondi alikiri kuwa kazi kubwa ya kufanya alionayo mbele yake ni kuvuka mafanikio ya mtangulizi wake Profesa Nabi Nasruddin. Nabi ambaye alikaa na Yanga misimu miwili na nusu alifanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya Tanzania bara, mawili ya kombe la FA na mawili ya ngao ya jamii, huku akiifikishia miamba hiyo katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Miguel Gamondi amesema anatambua kuwa na kibarua kigumu cha kuvuka mafanikio aliyoyakuta katika klabu ya Yanga, lakini kitu pekee kilichomfanya awahi nchini ni kupata muda wa kuwasoma wachezaji pamoja na mazingira ya Tanzania. Kocha huyo wa raia wa Argentina alisema anafahamu vyema kwamba anatazamwa na kila mwanasoka kuona atafanya nini Yanga, na hivyo ana kila sababu ya kukaa na wachezaji wake mapema ili kutambua ni wapi palipo na shida na wapi wanatakiwa kurekebisha kabla ya kwenda kuanza msimu mpya, jambo ambalo linamfanya yeye kuanza kusajili wachezaji ambao anaona kabisa wanamfaa katika kikosi na kutoa listi pia wachezaji ambao anaona yeye kwake hawatakuwa sehemu ya kikosi ili kutokuwapotezea muda wachezaji hawa na kuwapa nafasi ya kwenda kutafuta maisha katika vilabu vingine ambapo watakwenda na kupokelewa na kupewa nafasi basi ya kuweza kucheza ikiwa wataweza kuaminika katika vilabu hivyo. Kwa hiyo tusubiri pia tuone mambo yatakuwepo vipi katika hili. Na una maoni gani? Usisite kutuandikia hapa katika chaneli yetu ya JAhctive TV katika taarifa hii juu ya mastaa hawa ambao tutakwenda kupa mkono kwa heri muda si mrefu ili kupisha sajili nyinginezo ambazo zitatua nchini. Usisite kutuandikia maoni yako, endelea kufuatilia chaneli hii, share na kwa wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.